Roma Mkatoliki ameamua kukaa kiharakati zaidi, yaani ameamua kwamba aeke maswala ya muziki pembeni kidogo. Kikubwa ambacho anakifanya sasa hivi ni kuongelea maswala ambayo yanahusiana na siasa na kampeni ambazo zinaendelea sasa hivi, na anachofocus kabisa ni kuwasemea wananchi kwa mujibu wa kauli zake ambazo alishakuzitoaga mwanzoni. Sasa leo hapa bana, nimepita kwenye Instagram ya Roma nikakutana screenshot ya baadhi ya ujumbe ambao alikuwa ameuacha kule kwenye mtandao wa X ambao ulikuwa unasomeka hivi: hatukatai wewe ni CCM, ni haki yako kuwa chama chochote unachokitaka. Tunachotaka ni wewe kuunga mkono huu upande ambao hausimami ama hausimamii haki za kibinadamu, upande unaoiba rasilimali na kodi za wananchi kwa maslahi yao. Tunawakataa wewe kusupport upande unaopuuza na kudhihaki vifo vya ndugu zetu. Tunakataa wewe unavyopigia kampeni watekaji, maana yake unataka wachaguliwe ili waendelee kututeka. Sisi hatuna shida na wewe kuwa chama hicho, lakini toka mbele, pigania haki, kemea mauaji, kemea utekaji, kemea ufisadi, acha uchawa uchawa. Sisi hatuko CDM, lakini tuna affiliate nao kwa sababu tunaongea lugha moja nao. Wanasimamia haki, wanakemea ufisadi, wanakemea utekaji, wanapinga mauaji na wana sympathize na wahanga, kitu ambacho hatukioni kwa watawala. Kwa hiyo ukiungana nao means wewe na wao lenu moja, means una support mauaji, utekaji, ufisadi na ukiukwaji wa haki za kibinadamu. Kataa wahuni mwaka 2025. Message fupi sana hiyo hapo bwana, ambayo alikuwa ameiandika Roma kupitia Instagram ya kwake, na ni ujumbe ambao pia nadhani kwamba alikuwa ameupakia kule kwenye mtandao wake wa X. Sasa kifupi ni kwamba anazidi kuikemea kabisa serikali ya sasa hivi na Chama cha Mapinduzi CCM, na pia amejaribu kuwasuta miongoni ama baadhi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi, anasema kwamba ni haki ya kila moja kuwepo kwenye chama chochote ama kuchagua kuwa mwanachama wa chama chochote kile, lakini itakuwa sio vizuri kuungana na chama ambacho kinafanya vitu ambavyo ni ukiukaji wa haki za kibinadamu ikiwemo utekaji, ufisadi na mambo kama hayo. Sasa nasema kwamba kwa yote ambaye anasupport chama chochote ambacho kinafanya hivi vitu vyote, ina maana kwamba na yeye pia anaunga mkono ukiukaji wa haki za kibinadamu. Amesema kwamba yeye pia pamoja na kwamba anashabikia vyama pinzani ama chama pinzani, sio kwamba ni kutokana na kwamba wao wanazungumza lugha moja, yaani kitu ambacho anakisimamia na mambo ambayo anayaamini yeye ndio mambo ambayo pia chama hicho hicho kinafanya nini, kinasimamia. Kwa kile anasema kwamba support chama chochote, lakini pia angalia wanapigania haki za kibinadamu ama wanachokifanya ni ukiukaji wa haki za kibinadamu. Nadhani kwamba mpaka kufikia hatua hii hapa, Roma hatokaa akafumbia macho masuala yote ambayo kwake yanakuwa hajakaa vizuri. Na maoni gani kuhusiana na hiki ambacho amekiandika Roma, na mtazamo wako kuhusiana na maoni ya Roma kwa wanachama wa vyama tofauti? Drop pale chini kwenye comment section.